Karibuni tena wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mkipendacho Ukweli wa Habari, na mimi ni wenu Elijah kutoka nikiwatangazia moja kwa moja kutoka hapa mjini Kolding nchini Denmark, na hii ni DTM TV. Kwa hivyo kile ambacho nataka tukizungumzie tu kwa wakati huu mchache ambao tuko nao, inaonekana ya kwamba kila miaka 100 kuna kitu ambacho kimekuwa kikifanyika katika Ulaya huku ambako tuliko. Na kwa hiyo imeonekana ya kwamba kuanzia karne ya 14, 15, 16 mpaka hii karne ya 21 ambayo tuko ndani, kwa kila miaka 100 liko jambo ambalo limekuwa likifanyika. Kwa mfano, mwaka wa 1348 kuna ile kitu waliita Black Death au kifo cha sijui kwa nini waliita Black Death na sio White Death, lakini waliita Black Death, na jinsi ambayo ni ugonjwa fulani pia ambao ulitokea. Ugonjwa huu ulikuwa hatari sana. Katika mwaka wa 1000 ulirudia karibuni mara 7 hivi. Ulianza kwa mwaka wa 1348, ukarudia mwaka wa 1350, mwaka wa 1362, mwaka wa 1368 na tena mwaka wa 1381 au 81 kwa Waswahili wengine. Kwa hiyo inasemekana kwamba ugonjwa huu pia ulikuja na kasi. Tena ulikuwa ugonjwa wa hatari sana. Mtu angeshikwa tu siku 2 tu na siku 3, achana na corona ambayo inapatia watu siku 14. Huu ulikuwa unakushika kwa siku 2, siku ya 3 unaenda. Kuna miji katika nchi ya Ufaransa tena, Ufaransa na Italy hii tena, ambayo asilimia 70 hadi 80, 70 to 80% ya wananchi wake walimalizika wote na ugonjwa huu. Uliua theluji moja ya binadamu Europa, yani Europa mzima hii kwa watu 3 moja alikufa. Na wengine wanasema kwamba ilikuwa karibuni asilimia 50, yani nusu ya wanadamu wote katika Ulaya hii walianza na ugonjwa huu ambao uliitwa Black Death. Inasemekana kuwa vifo hivyo vya watu wengi ndio vilifanya mataifa mengi ya Ulaya, na wanavyodai hapa, kujiendeleza na kuwa miongoni mwa mataifa tajiri duniani. Sijui vifo hivyo viliwaua wafanyakazi wengi wa mashamba huku Ulaya, wanasema hivi wataalamu. Ilishusha hesabu ya wafanyakazi hao na kuwapa matajiri wengi wenye mashamba wakati mgumu, kwa sababu inasemekana ya kwamba huku Ulaya wakati ule wa karne ya 14, huu mwaka wa miaka 1300 na kitu kule, ya kwamba wale matajiri ambao walikuwa na mashamba makubwa walikuwa wanawatumikisha ndugu zao, achana na kwenda kuwachukua watu wengine sijui Afrika na nini. Walikuwa wanatumikishana wao kwa wao, lakini hawakulipi chochote. Wamejenga tu nyumba pale, unakaa kwa nyumba, alafu unaambiwa kwamba mshahara wako ni malipo ya ile nyumba ambayo unakaa ndani. Lakini sasa wakati ambapo huu ugonjwa ulikuja uliwaua watu wengi. Wengine wanasema asilimia 30, wengine wanasema ile asilimia 50, lakini kusema ukweli uliacha umedamage, kwa sababu wanasema miji mingine kama nilivyosema Ufaransa, Italy na nchi zingine ilibeba karibuni asilimia 70 ya wananchi. Yaani kama kulikuwa wananchi 100, 70 wanaenda, 80 wanaenda. Kwa hiyo ulikuwa ugonjwa hatari. Hicho kuwapa wafanyakazi, kwa sababu hii sasa ikawapatia wafanyakazi wale ambao walikuwa kule mashambani, ambao walikuwa wameonewa na mabosi wao, iliwapatia chance, iliwapatia nafasi ya kuweza kukuwa na mamlaka, kwa sababu walikuwa hawako wengi tena, walikuwa wamebakia wachache. Kwa hiyo ikawapatia nafasi na mamlaka ya kuweza kujitetea kuhusiana na mishahara yao na malipo duni ambayo walikuwa wanapewa kwa wakati huo. Hivyo basi utumwa uliokuwepo kwa wenye shamba ukawafanya wakulima walime bila ya kulipwa, huku wakiambiwa kuwa malipo yao ni makazi yao ambao wanalala ndani. Hii ndio sababu basi ulikuwa ni mwanzo wa kuanza kutumia pesa taslimu na kuanza Uchumi kama tunaujua sasa, kwamba huu ugonjwa wa, yani kabla wakati ule watu walikuwa watumii hela, kama nilivyosema ni kwamba wanatumika tu, alafu naambiwa malipo yako tunakupatia nyumba ambayo unalala ndani na labda chakula kiasi ambacho unapewa. Lakini kwa sababu watu wamekufa sana, basi inaonekana ya kwamba watu wakati ule walianza kujitetea wale wachache ambao walikuwa, na ndio ikaintroduciwa sasa malipo kwa njia ya pesa, kwamba unapewa kitu fulani ambayo naona unaweza kwenda kuitumia na kubadilishana kwa jambo lingine. Sasa chanzo cha ugonjwa huu nikienda kumalizia ni kwamba inasemekana kuwa ilikuwa ni kurandaranda kwa wafanyakazi au wafanyabiashara katika nchi ya Ulaya ambao waliusambaza ugonjwa wenyewe kutoka eneo moja mpaka eneo lingine. Ni kama tu vile tumeona corona ikianzia huko China, alafu watu wakafunga mikono wakasema tu hakuna kitu, ndege zikaendelea tu kutoka China na kwenda mataifa mengine huku Ulaya, Afrika na kadhalika. Lakini sasa kumbe wale watu ambao wanaenda kule na kurudia na kusafiri maeneo mengine walianza kuleta ule ugonjwa na kusambaza katika maeneo mengine ya ulimwengu. Idadi ya watu waliouliwa kama nilivyosema ilikuwa ni nyingi sana, na lakini wale ambao waliathiriwa sana inaonekana ya kwamba walikuwa katika nchi za hapa Ulaya sana sana, Afrika, Asia na Italy ndio ilipigwa sana. Italy tena ilipigwa sana, ila pia miji mingine ilifuatiwa pale Ulaya. Sasa nchi kama vile Asia na Afrika ilikuwa tu ni kiasi ya wale ambao waliambukizana, lakini tena ugonjwa huu ambao uliitwa Black Death ulipatikana ule wakati, na mpaka sasa hivi haikujulikana kabisa kabisa nini ambacho kilikuwa chanzo cha ugonjwa huu. Kwa hivyo tunavyoona hii ugonjwa nani wa corona, tuanze kwanza kupata hiyo picha ya kwamba imeanza kule mbali sana, na kwamba ili uchumi huu uanzishwe, ili watu waanze kulipwa pesa, ili watu waanze kutumia pesa, huu ugonjwa ndio ulikuwa kama chanzo. Na kwa hiyo inaonekana kwamba mbele jambo fulani lianze, imekuwa kwamba lazima kukue maafa fulani. Je, ni jambo la kiroho? Je, ni jambo la aina gani? Tutaangalia jambo hili katika kipindi ambacho kinakuja. Tupumzike kwanza, tumeze tama la maji.